Ya mizigo mpakani Busia na Malaba ingali inasuasua kutokana na uchache wa vifaa pamoja na wataalam, ikiwabidi kuwapima wale ambao vipimo vya nchini Uganda vinaonyesha kwamba wana virusi hivyo. Wakati huo huo, madereva watano kutoka Tanzania waliopatikana na virusi hivyo walipovuka nchini katika mpaka wa Namanga wamerejeshwa Tanzania. Willy Lusige na mengi zaidi.
Taswira ya mlolongo wa madereva wa malori wakijikokota mpakani Busia wakisubiri kupimwa hali zao za virusi vya korona kabla ya kuingia Uganda, sawia na wale wanaoingia nchini. Mlolongo ni mrefu zaidi katika kivukio cha Malaba. Shughuli ya kuwapima madereva wote wanaoingia ingali ni ndoto. Wale wanaopimwa ni wale waliopatikana kuwa na virusi hivyo katika vipimo vya Uganda.
E, tunapimwa pande ya Uganda. Na Kenya. Ukirudi hakuna kupimwa.
Madereva wote hawawezi kupimwa kutokana na ukosefu wa nguvu kazi pamoja na vifaa vya kutosha. Siku chache baada ya kufunguliwa kwa maabara ya kipekee ya kupima virusi vya korona katika hospitali ya rufaa ya Busia, ni mengi yanayofaa kufanywa kufanikisha utendakazi wake.
If we are able to get enough test sampling kits together with the PPEs and the staff who are able to conduct this, we will be able to run very well.
Maabara hii ina wahudumu wanne pekee, ilhali idadi ya madereva wanaofaa kupimwa ni maelfu. Vifaa vilivyotolewa na serikali kuu ni tone katika bahari.
National government has been able to supply a total of 10,000 test kits. It would last us not even up to 2 weeks. It's just probably for one.
Ila hali ni tofauti unapovuka na kuingia nchini Uganda, hamna mzaha wala kinachosazwa. Madereva wote wakipimwa na kupokea matokeo yao. Je, siri ni nini?
The experiences that the Ugandans have had with other outbreaks like Ebola, they have become more prepared, especially at the border point.
Katika kituo cha Namanga, kivukio cha Kenya na Tanzania, maji yamezidi unga. Madereva 9 waliopatikana na virusi vya korona wakikimbizwa katika hospitali ya chuo kikuu cha Kenyatta. Madereva wengine watano wa Tanzania waliopatikana na virusi hivyo wakirejeshwa nchini Tanzania.
Sampling in the border stop, yes, it's ongoing.
Mpakani Namanga, jumla ya madereva 14 wakiwa na virusi hivyo. Taarifa za kuwepo kwa madereva walioambukizwa mjini Namanga kumeibua taharuki kubwa kwa kuwa wengi wao wamekuwa wakitangamana na wenyeji. Nao wabunge kutoka kaunti ya Migori wakitaka serikali kukaza kamba na kuweka masharti makali katika mpaka wa Namanga kwa kuwa visa vilivyosajiliwa eneo hilo ni vya watu waliosafiri nchini Tanzania.
Nearly all the positive cases registered in the county had a history of traveling to or from Tanzania.
It is right that this border should be temporarily closed.
Willy Lusige, KTN News,